Ameyasema hayo katika ziara ya kutembelea maeneo ya kupokea umeme kutoka bara huko Fumba na maeneo ya kuzimuliwa umeme Mtoni. Amesema huduma hiyo ni muhimu katika kuleta maendeleo ya taifa na jamii. Hivyo amelitaka shirika la umeme la ZECO kuhakikisha huduma hiyo inapatikana wakati wote pamoja na kuongeza ufanisi katika uwajibikaji wao.
ZECO ina kazi kubwa ya kuweza kuelimisha watu ili waweze kuunga, kwa sababu umeme ni maendeleo. Kwa vyovyote wananchi wakiweza kuchukua umeme watafaidika kwa kujiinua pia kiuchumi, pamoja na watoto wao kuweza kufaidika kwenye kusoma bila kibatari, wasome kwa umeme.
Mwenyekiti wa bodi ZURA, Meja Jenerali mstaafu Said Shaban Omar, amesema miundombinu bora inahitajika katika sekta hiyo.
Umeme kwa sasa hivi si luxury tena. Zamani ilikuwa inaonekana umeme kama ni kitu cha anasa, lakini sasa hivi inaonekana kabisa kwamba kila mmoja anahitaji na kitu cha lazima.
Naye mwenyekiti wa bodi ZAWA aliyeambatana na msafara huo, Balozi Meja Jenerali mstaafu Isa Suleiman Nassor, ameshauri ZECO kutoa elimu mara kwa mara kwa jamii kuhusu umuhimu wa matumizi ya umeme.
Nimejaribu kuwashauri kuangalia, je, baada ya miaka 5 tutakuwa na umeme wa kutosha? Kwa sababu maendeleo yanakuja na maendeleo hayana kipingamizi, yanakuja tu, na kila maendeleo yanapokuwepo umeme lazima uwepo.
Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.